Mtu wa Mungu, mbinguni ni kwetu. Mbinguni ni sehemu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu. Kitabu cha Yohana sura ya 14, Yesu anatoa ahadi ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama si hivyo basi ningaliwaambia, kwa maana ninakwenda kuwaandalia makao, ili pale ambapo mimi nitakuwepo na ninyi muwepo. Yesu anazungumza habari ya wakati ujao. Yesu alikuwa hazungumzi wakati huo akiwa hapo na wanafunzi, lakini Yesu alikuwa anazungumza habari ya wakati ujao katika siku ambayo atakuja kuwachukua watakatifu. Kabla tujaendelea kujifunza, hebu tuombe. Rafiki yetu mpendwa Yesu Kristo, hebu tufundishe ukatuandae kwa ajili ya kuja kwako. Jina la Yesu Kristo, amina. Mbinguni ni kwetu kwa asilimia zote. Dhana ya kwamba tutakwenda na kukaa miaka 1000 peke yake na kurudi duniani haiwezi kubadilisha mtazamo huu ya kwamba mbinguni ni mahali ambapo Mungu ametuandalia ili tuende tukaishi naye kwa wakati huo wa miaka 1000, kisha maisha yataendelea tena katika dunia hii baada ya kutakaswa kwa moto. Sasa Biblia inaunga mkono ya kwamba mbinguni ni mahali ambapo urithi wetu upo. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 17, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Tunatajwa kuwa watoto wa kifalme na warithi pamoja na Kristo. Tumeitwa kuwa watoto wa kifalme wanaotoka katika ukoo wa kikuhani, na sasa tutapitia changamoto, alafu baadaye kutakuwa na kutukuzwa. Yaani, mtazamo huu unaweza ukaendana na methali ya Waswahili inayosema baada ya dhiki faraja. Kwa tunatajwa kuwa warithi. Alichopitia Kristo ndicho ambacho tunapitia na sisi. Sasa sikiliza huyu ambaye anatajwa kuwa mrithi tunayerithi pamoja naye, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunarithi naye, lakini sikiliza maneno yake alafu uone. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 18. Mbinguni ni kwetu. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa tunayerithi naye anasema ana mamlaka mbinguni na duniani. Je, kuna urithi ambao hatutapaswa kuurithi pamoja naye? Biblia haijaweka wazi ya kwamba yako mambo ambayo hatutapewa, tutapewa kutawala naye. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 4 anasema watakatifu wa Mungu watatawala pamoja naye. Hivyo utawala huu utaanzia mbinguni. Nitauliza hili swali tena, na nakumbuka nilishawahi kuuliza mara ya kwanza ya kwamba unaweza kutawala mahali ambapo si pako, hasa mbinguni. Duniani unaweza ukafanya mabavu na kuingia, lakini je, kama wewe si mrithi halali unaweza kutawala mbinguni? Mbinguni ni kwetu na tumeitwa kuwa watawala. Lakini wakati mwingine tunaweza tukatumia maandiko kama kitabu cha Ufunuo pia sura ya 21 mstari ule wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Utakaposhinda dhambi unatajwa kuwa mtoto wa Mungu, yani mrithi wa ufalme wa Mungu. Na tunapozungumza habari ya urithi, haimaanishi katika mtazamo huu wa kidunia kwamba ni lazima mzazi awe amekufa alafu kuna mali unaachiwa. No, yako mamlaka kamili ambayo mwanadamu anapewa kama yale aliyopewa Adamu katika bustani ya Eden, ya kwamba atapaswa kuitawala dunia. Na kitabu cha Ufunuo kinaelekeza kwamba ile miaka 1000 watakatifu wa Mungu watatawala mbinguni pamoja na Kristo, wakifanya hukumu kwa wale waovu ambao hawakuwepo katika eneo la mbinguni. Mbinguni ni mahali halisi tunapoweza kupatazama, tutakapoweza kupashika, tutakapoweza kupaona, na tutamuona Yesu uso kwa uso, tutamuona uso kwa uso. Nataka kusema nini? Si mahali pa kufikirika, ni mahali halisi na ni eneo ambalo tumechaguliwa kwenda kuwa watawala kwa nyakati zote tutakazokuwa watoto wa Mungu, kwamba hata kama dunia itaumbwa upya, mbingu ule mji mtakatifu utashuka tena hapo, bado mamlaka ya wanadamu ambayo Mungu amewapatia watakatifu wake yataendelea kudumu milele na milele. Sasa Maandiko ya mtumishi wa Mungu anaitwa Ellen White, mara nyingi ukisoma katika vitabu alivyowahi kuviandika, yanamwelekeza mtu kwa Yesu, kutengeneza uhusiano wa moyo wake na Mungu. Lakini anapofanya hitimisho, mara nyingi huwa anaweka maneno yanayogusa habari ya ufalme wa mbinguni, ya kwamba ni mahali ambapo Mungu ametuandalia tutakaokuwa watakatifu. Kuna kitabu kinaitwa Heaven, na hapa anaonekana Yesu. Ellen White anaandika kwamba wakati Yesu anawaambia wanafunzi kwamba ninakwenda kuwaandalia mahali makao, ili pale nitakapokuwa mimi na ninyi muwepo. Mtazamo wa wanafunzi ya kwamba mbinguni ni mahali pa kufikirika ukabadilika, na yakaja mawazo halisi ya kwamba kumbe mbinguni ni mahali halisi ambapo tunaweza kufanya makao ambayo tayari Kristo anakwenda kuyaandaa. Mbinguni ni kwetu, tusipafanye kuwa mahali ambapo hapana umuhimu wa sisi kuwepo. Mtazamo ya kwamba mbinguni si kwetu kwa sababu tutaenda tu mara moja na kurudi, na tukitumia ile kanuni ya kibiblia ya kwamba siku moja ni sawasawa na siku moja ya Mungu, itabaki kuwa upande wa Mungu. Tutaenda tukiwa wanadamu waliobadilishwa akili, wamebadilishwa kuwa na mtazamo huu kwamba wanapaswa kuwa wafalme na kutawala pamoja na Kristo. Mbinguni ni kwetu. Mungu akubariki sana rafiki, jiandae kuwa katika eneo lile ambalo halitachakaa, hakutakuwa na magonjwa tena, vita, njaa, uonevu, rushwa, uzinzi na uasherati na matendo mengine yasiyofaa hayatakuwepo pale. Kila jicho lenye machozi litafutwa, maumivu makali ambayo yametunyanyasa kwa muda mrefu katika ulimwengu huu yatakoma, hayatakuwepo tena. Rafiki, ninazungumza na wewe ambaye umekaa hospitali kwa muda mrefu, yakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, kwa sababu ndiye tunayerithi pamoja naye na ndiye anayegawa urithi huu. Kwa hiyo kubali, kabidhi maisha yako kwa Yesu ili uwe mrithi pamoja naye katika ufalme wa mbinguni na duniani, maana yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kaa karibu naye, kwa sababu yeye ni njia ya kweli na uzima, ili akuokoe. Mbinguni ni mahali halisi panapoonekana tukimkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mbinguni ni kwetu. Bwana akubariki.